Hutaki mtoto?
Najuanga ni baba wanajuanga kwa kuna watoto na watoto hawajui kama wako na baba. Mimi niko na mtoto na sijui.
Okay, uchungu wa mwana nani anasikiaga? Mimi ndo nasikiaga uchungu ama ni wewe? Ni mimi.
Ungeniambia.
Eh, ni mimi. Sio wewe.
Unajua nasikia ukupiga wewe. Unajua nasikia ukupiga.
So unalia nini mwanaume unalia?
Unajua
Unalia juu ya mtoto. Unalia juu ya mtoto. Hata una adabu. Kuja hapa, kuja hapa.
niachilie niende, nitaenda kwa mguu.
Ngoja. Hello, what's up my people? It's your girl the Cool Kid and you're welcome back to my platform. So guys, it is a bright morning. Sio morning, iko katikati. Hii jua iko katikati ya saa 5 na saa 6 hapo. So guys, kama kawaida tunataka tuprank msee wangu tunataka kuongelelea kitu kingine hapa very funny. Tunaona tu reaction yake. Mimi na auntie yangu hapa tunataka kudiscuss about my kid. Niko na kid kwa village na sijai mwambia. So, na ni uongo guys, wewe msianze kunijudge, ni uongo. But let's see his reaction, ata react aje. Je, ata take positive or negative? Hiyo ndio kenye tunataka kujua. Si ndio auntie?
Mm.
Haya. So guys, tuko set.
Mm.
Eh, auntie.
Mm.
Wewe si mimi nakapenda kaka pusi kako. Kako wapi? Meow. Meow. Meow.
Sasa wewe, ule kijana wako umeshawahi mwambia bwana yako uko na kijana?
Auntie, hebu ongea polepole.
Mm? Mm.
Anyway, acha tuassume hiyo kidogo.
Mm.
Sasa auntie, wewe hujaifikiria kuolewa tena?
Mm. Hapana.
Sasa tangu anko akufe surely hadi wa leo.
Mm. Hapana. Sasa
Abe.
Yes?
unajua
Presto ananiuliza eti kama nimemwachia ufunguo achukue right kwa nyumba. Sasa surely. Nani anaweza pea mtu ufunguo yake surely aende kufanya nini?
Eh, hebu nyamaza.
sasa huyu kijana wako nilikuwa nataka tupange venye katatairi hii mwezi.
Unafanya nini?
Kamekuwa mkubwa.
Mm.
Auntie, hata mimi ndo nakwambia hiyo ndo sababu yenye ilikuwa imenileta hapa, unaona?
Mm. Mm.
Huyo kijana wangu nimemiss sana.
Eh.
Na hata sijai mwambia hata mume wangu kuwa niko na mtoto kwa vile sijawahi mwambia.
Eh, mwambia na akijua.
Si hakuna shida, kwani si mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu?
Mm.
Eh, sasa nataka nifanye juu chini nimuone kabla sijarudi town.
Mm. Na amekuwa mkubwa,
Najua amekuwa mkubwa.
amekuwa mkubwa sana.
Sasa najua kako 3 years old, si ndio?
Eh, ni kakubwa sana.
But hata huwa namshughulikia, namtumiaga pesa kimpango mpango.
Eh, kutuma unatumaga lakini na akijua tutafanya aje?
Eh, si unajua?
Abe.
Yes.
Mnaongelea nini?
Hakuna. Tunaongelelea mtoto wa jirani mwingine hapo na kapendaga sana.
Abe.
Yes.
Unajua usinikasirishe. Auntie, mnaongelea nini?
Mm? Tulikuwa tunaongea stori ingine hapa ya jirani mwingine hapa.
Jirani ya huyu ako na mtoto ama huyu ako na mtoto?
Kwani umesikia aje?
Umesikia aje?
Mtoto mnaenda kutahiri ni nani?
Ah, kwani si mtoto wa jirani, si tu ni majirani ni kusaidiana. Hiyo ndio kwa maana tunaishi.
Okay, unatumia mtoto wa jirani pesa.
Si ati mimi ndo namtumiaga pesa. Azin, huyo mtoto mimi mama yake akinipigianga simu akiniambia mtoto ni mgonjwa, huwa na take responsibility juu nampenda sana huo mtoto. Sipendi venye babake alimwacha.
Korki.
Yes.
Najua usinifanye mjinga.
Mbona unaniita na jina yangu? Nimekukosea wapi? Anti umesikia ameniita na jina yangu na nafaa kuniita babe.
Eh,
So unaona anti anani disrespect.
Mko na mchezo gani hapa?
Mchezo gani? Hakuna mchezo yenye iko hapa. Wewe kama uko na mambo zako na unasikia vibaya, enda kwa daktari upimwe masikio. Anti unaona nikikwambia, anti nikikwambia kila siku huyu mtu wangu anani mistreat alafu sasa unaona sahi hakuna makosa yenye nimefanya, ashaniita na jina yangu.
Si hivyo, mimi nimesikia kuna mtu anaenda kutahiriwa mtoto yu. Hakuna makosa nimefanya na nimesikia kuna mtoto mnaenda kutahiri shwari.
Sasa
umesikia? Umesikia aje kijana wangu?
Auntie, nimesikia ukisema eti huyu mtoto amefika 3 years anafaa kutahiriwa shwari. So bibi uko na mtoto na hujaniambia?
mtoto wa nani?
Ha?
Mimi si ulinipata nikiwa bikira. Mtoto wa nani?
Huyu mwenye anasema anaenda kutahiri ni nani?
Na nikikuuliza mama wa Yesu alikuwa bikira kwa bikira na aliwahi zaa. Mimi ulinipata nikiwa bikira, si kwa bikira. Acha kunisumbua. Kama unasikia zako.
No, ungekuwa umeniambia kuko na mtoto, at least tuanze from there.
Then we agree kama ni nini, kama nitakupenda ukiwa na mtoto ama sasa kama unakuja kuniletea mtoto kuna 3 years.
Nimekuletea. Umesikia nimekuletea mtoto?
Sasa kama uko na mimi hiyo ni nini sasa? Yaani uko na mtoto hadi amefika age ya kutahiri na hujai niambia shwari. So uko na mwanaume mzima, mwanaume anasapeana mimba na hujai niambia shwari. Na niko hapa nauliza unaniona kama mjinga juu niko kwenu, si ndio?
Wewe endelea tu. Wewe endelea tu kuniekelea maneno ati mtoto wangu anaweza peana mimba. Sasa siku hizi mtoto wangu anapeana mimba, si ndio?
Si hivyo, si hivyo, si hivyo. Ni venye tu unanipeleka.
Mtoto wangu anapeana mimba.
Ni venye unanipeleka vibaya.
Anti, unasikia venye ananiongelesha? Ata nasema mtoto wangu anapeana mimba kwa watu, si ndio? Sawa. Sawa tu.
Mimi niambie kuko na mtoto na nakuja hapa kuuliza.
Mimi niko na mtoto wapi?
Si auntie amesema nini?
Kutoka saa ngapi?
Auntie amesema nini? Auntie umesema nini?
Kutoka saa ngapi? Hebu niache.
Ngoja, auntie umesema nini? Mtoto wake anafaa kutahiri. Anafaa kupanga atairi, ni season ya kutairisha, si ndio?
Si
Amekuwa akimtumia pesa, si ndio? So umekuwa ukimtumia pesa bila kuniambia. Eh?
Tumwai enda loss hata kama natoa hiyo 200.
Unajua niongelesha vizuri wewe.
Si mtoto ni wangu, kwani mtoto ni wako?
Nani amekataa? Nani amekataa?
Kama unanimwagia maji, anti unaona venye mtu ananifanyaga tukiwa town.
Nani amekataa? Nani amekataa?
Sasa unashanimwagia maji, nimemfanyia nini?
Unafaa kuniambia ukweli, auntie. Mbona mnanificha? Mbona mnanificha?
Unataka kutupiga na anti yangu juu bwanake alikufa.
Hapo amekwambia?
Ah, tell me, mbona hujai niambia? Tunaongea nao kwa simu over the phone every day. Hujai niambia ako na mtoto, si ndio?
Sijawahi kuambia.
No. Auntie, unajua mnani ningejuaje?
Hujawahi niuliza.
Ningejuaje ndio nikuuliza shua, ningejuaje? Tell me. Ako hapa anajifanyanga eti nifanye ni mdogo, kumbe ako na mtoto. Kumbe wewe ni mzee kuniliko.
Sasa mbona unanimwagia maji?
Juu nimekasirika.
Anti, mimi nikimlipiza kutakuwa na shida. Unajua this is woman offense. Ananipiga mbona ananirushia maji?
Okay, call it domestic violence, but me I'm trying to know the truth here. Unasema kuna mtoto, auntie anasema uko na mtoto, hujai niambia. Nauliza hapa, you don't want to tell me babe, iko hivi, iko hivi, nimekuficha. People do some mistakes.
Mimi niko na mtoto. Mimi nimesema saa ngapi?
Nani? Okay, nani?
Nimesema.
Auntie unamaanisha mtoto ya nani?
Anti, tumeongelelea story yote ya mtoto hapa.
Mtoto.
Eh, unamaanisha mtoto ya nani?
Mtoto ni wa msichana yangu.
Msichana huyu ama msichana mwingine?
Huyu.
Sasa na anakataa nini basi? Sina kuongelesha, si ukuje hapo niongee na mimi ni nini?
Anakupenda.
Kwa mtoto na
Anti
Anapenda wewe.
mtoto.
unaona ameanza kunisukuma.
Auntie, mbona mnanifanyia hivi? Mbona hujai niambia kwa kuna mtoto? At least nijipange kimawazo, nijue kwa kuna mtoto. Mimi naitwa baba na sijuangi kumbe.
Nilikuwa nafikiria amekwambia.
Kumbe mimi nakuanga na baba, nakuanga baba na sijuangi kumbe.
Ndio tulikuwa tunakuchengenya.
Anti unaona amenisukuma, unaona?
Waje kulia na wewe uko na makosa hapa. Ungekuwa umeniambia uko na mtoto sasa hii kitu ingekuwa imefika hapa. Unangoja nikuje kwenu halafu unakuja kuleta kiosk kwenu. Drama zingine sana hazifai. Si ungeniambia mapema. Najigamba hapa niko na mtu nampenda hadi nimemprint kwa nguo yangu, kumbe yako na mtoto na hajai niambia.
Kasichana.
Mbona hujai niambia babe? Mbona hujai niambia uko na mtoto ushago? Mbona?
Mbona unanisukuma, unanipiga?
No, tell me, mbona hujai niambia uko na mtoto ushago?
Unanipiga.
Tell me, mbona hujai niambia uko na mtoto ushago? At least nijue. Kumbe mmekuwa mkinitapeli mimi na auntie yako hapa.
Nikukosea.
Auntie, mnafaa kuwa tu open, mseme kuwa huyu msichana wangu ako na mtoto and I'm proud, ako na mtoto. At least hiyo inaeleweka. Hata mtu anaweza amua kumpenda kama na ako na mtoto kama ana. Mimi nimekuwa nikipenda mtu najua ako mtoto, naanza tu game yenye iko nini? Naanza game yenye iko 0-0. Kumbe yeye ako na mtoto, game yenye iko 1-0. Auntie, wewe uta accept aje? Ulipoolewa hapa si uliambia mzee wako kila kitu akakupenda venye huko? Mbona ananidanganya?
Lakini ni venye tu umetusikia.
Sijafurahia, sijafurahia. For whatever you have done to me, sijafurahia. I hate this family. Nachukia. Mngekuwa mliniambia ukweli, mimi singekuwa nini. Sasa hizi maneno yote ingekuwa hapa. Mnakuja kuongea hapa na hata mnipesi mniambie huyu ako na mtoto. Why? Mnaanza kuongea tu kando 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 eti yule mtoto anafaa kutahiri. So kuna mwanaume mzima anafaa kutahiri. Na unajifanya bikira hapa. Unajifanya malaika na hata wewe unashinda shetani kwa vitendo zako.
Hukumwambia uko na katoto kanaitwa Daniel.
Sasa umeshasikia, sasa mbona ulikuwa unanisukuma chini?
Uko na mtoto ni Daniel. Hujai niambia hiyo kitu, hujai guzia. Tumekaa for more than 2 years, hujaisema. Hujaisema kuwa kuna mtoto. Nikiuliza mimi niko na makosa na niko na domestic violence on you. Gender based violence niko nayo. Unaniona tu hivyo, si ndio?
Uchungu wa mwana ni nani anasikiaga? Kuja hapa.
Fanya shughuli zako.
Abe kuja hapa.
If you think unaweza nifanya unafanya ungeniambia uko na mtoto kitu nikifanya.
Zamani ulikuwa unanisukuma chini.
Mko na mchezo.
Tunaenda.
Kama hivi ndio mnaweza nifanyia.
Baba, hebu kuja hapa kwanza.
No, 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 no. Mnafaa kuniambia ukweli.
Hebu kuja hapa.
Mimi naweza enda hata kwa mguu, sitaki mambo zako.
Hapana. Hapana, kuja hapa.
Naweza enda kwa mguu hadi town, sitaki.
Kuja.
Naweza enda kwa mguu.
Sukuje. Sukuje hapa.
Hizi nini mnanifanyia?
Lakini honestly, wacha nikwambie.
Uko na mtoto mzima nafaa kutairi shwari. No baby, baby ufukwange baby.
Kwani kutairi, wewe uliwahi tairiwa ama hukuwahi tairiwa?
Uko na mtoto mzima.
Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, alafu unanifanyia hivyo. Si ukuje hapa tuongee.
Baraka gani zenye sijui? Baraka gani? Baraka gani?
Sasa si umesikia, si umejua, si ni baraka.
Tell me. Mimi naitwa baba na sijui.
Anaitwa Daniel.
Naitwa baba.
Daniel was a very powerful man in the Bible. So please, what is wrong with you?
Mimi ni baba ya mtu, mimi ni baba ya mtu na sijuangi.
Ehe.
Si ndio?
Na si ndio? Guy mwadhani. Hutaki mtoto?
Najuanga ni baba wanajuanga kwa kuna watoto na watoto hawajui kama wako na baba. Mimi niko na mtoto na sijui.
Okay, uchungu wa mwana nani anasikiaga? Mimi ndo nasikiaga uchungu ama ni wewe? Ni mimi.
Ungeniambia.
Eh, ni mimi. Sio wewe.
Unajua nasikia ukupiga wewe. Unajua nasikia ukupiga.
So unalia nini mwanaume unalia?
Unajua
Unalia juu ya mtoto? Unalia juu ya mtoto. Hata una adabu. Kuja hapa, kuja hapa.
niachilie niende, nitaenda kwa mguu.
Ngoja. Ngoja, kuja hapa.
Niachilie niende.
Kuja hapa.
Anti hamtanifanyia vizuri.
Usiende. Usiende. Sasa katoto kanaitwa Daniel na kamesha kuja, kako kwa Biblia.
Ona venye mapua inatingika. Sasa mbona mapua inatingika? Kwani wewe hujui jokes?
Amekasirika.
Hiyo ilikuwa ni jokes tu, nilikuwa nataka kuona kama unaweza penda mtoto mwenye amezaliwa out of wedlock.
Kajo.
Okay? Baby, unajua mimi siwezi nikakudanganya honestly. Unajua. Tulikuwa tuna joke, tulikuwa tumepanga na auntie tu tukudanganye kidogo, lakini hadi sasa mwanaume unalia nini?
Kudanganya.
Labda unaniaibisha hata kulia. Tulikuwa tuna joke.
Mbona unanifanyia hivi shwari?
Tulikuwa tuna joke abe.
No baby, you are not fair by the way. Honestly, you are not fair. Unajua hii ni kitu yenye iko sensitive sana. Hii sababu nimekuja nafaa kujua na watu wengi. Mimi nimedhani nakuja kuwa introduced to a baby mwenye sijui.
Sasa sisi pole.
Anything is possible. Unaweza ni introduce hata kwa bwana yako na mimi sijui.
Unajua ulikuwa umenirusha hapa chini. Lala smile. Ilikuwa ni uongo.
Unajua mnafanyia vizuri. Hebu niambie pole.
Auntie, zilikuwa ni uongo. Hebu mwambie ilikuwa ni uongo, acha kunichukia.
Ilikuwa uongo.
Uongo wapi na ilienda
Ilikuwa ni
Hebu
hivi kwa kweli kuna mtoto.
uongo.
angalia huko, hebu angalia huko, hebu angalia huko, unaona nini? Acha ujinga. Mimi si ulinifanyaga hivyo.
Si cameraman aliniambia kwa ameniambia ameenda nini kuona mtoto.
Cameraman, ulienda mtoni, shauri yako cameraman, yako mtoni.
Unajua mko na ujinga sana.
Na basi ulikuwa unanisukuma hadi ukanimwagia maji, mbona ulikuwa unanigonga na kikombe?
Nimekasirika sana. Yaani unajua sasa inaweza anything is possible now by the way.
Hadi umenishika hivi. Hebu niambie pole, hebu niambie pole.
Sasa inaweza tulia hivi nipate nikiwa introduced to your husband na mimi sijuangi kuwa kuna husband huko.
Pole.
Na auntie anacheka hapa ako serious. Sasa anacheka na alikuwa serious, siwezi dhani kama hata mna joke. Yaani mnaniona alafu sasa mnaanza kuongea. Mimi nikiangalia auntie hata hii ni ukweli. Nikadhani nishakuwa baba na mimi sijui.
Pole baba, acha kuongea mingi. Tulia, rudisha vitu kwa nyumba. Sasa utatembea hadi town.
Kama ni ukweli hata mmeongea na yeye eti hebu niangalie. Unajua naweza kuwa na trivu kumbe mtoto ako njiani anakuja.
Mbona anatoka wapi? So unaona hata sijakudanganya.
Naweza kuwa naletewa mtoto hapa nikuwe baba na mimi sasa sijui.
Siwezi nikakudanganya yake.
Eh, mnanishtua bana, mnanipea hata auntie hamjanifanyia vizuri honestly. Hebu niambie pole ama nilie.
Pole sana.
Pole sana mtoto yako, ah.
Kwenda huko
Pole sana mtoto
Nakwambia pole.
huko na uji.
wako.
Ati ulikuwa umepaka unaenda.
Mimi nitaenda hadi na mguu waende.
Ati amepaka.
Alikuwa anaenda mguu.
Pole. Hebu kuja tusaidiane kugonga gonga hii maragwe we.
Pole.
Sasa simulete mtu tugonge gonge hivi shwari.
Mtu ndio ule.
Hebu kwanza mmenikasirisha sana. Ana print na,
Yaani hata hukuoga hata hujabrush meno.
Na hii inataka kugonga gongwa yote.
mbona ni brush hivyo hii? Yaani print mtu hapa nyuma ni kumbe kuna mtoto na sijuangi anaitwa mama na mimi namuita babe. Yaani ninaweza kuwa baba ya mtu bila kujua shwari. Yenyewe hiyo kitu imenishtua sana.
Hata DJ Afro anakuwaga baba ya mtu.
Umesikia matengenyo?
Ah, nimeshtuka sana bana.
Hebu kuja gonga gonga hii maragwe baby. Kuja.
Eh, mmenishtua bana.
Kwani abe wewe huwezi penda mtoto mwenye amezaliwa nje ya ndoa?
Of course naweza mpenda.
Lakini
Lakini lazima niambiwe nikuwe prepared huyo ako na mtoto.
sasa
Nikupenda ukiwa na mtoto. Si nakuja kuambia eti kuna mtoto from nowhere.
niende nitafute nje alafu nikuje nikwambie.
Hebu anza sasa hii uone. Ah, kama unataka anza sasa hii uone.
Sawa. Siwezi, unajua siwezi. Hebu chukua gonge gonge, leta nikupelekee nje.
Umenishtua sana bana.
Ati roho imeenda dukuduku.
Usikii nikwambia President anauliza kama ufunguo tumeacha achukue kitu kwa nyumba. Mimi namwambia sasa niko shaga hataki kusikia.
Mambo kwa kina mama.
Lakini umenishtua. Eti wewe ni mama ya mtu.
Sasa mbona tuende ugogoge maragwe basi, sio story imeisha.
Wacha nipumzike kidogo bana, hata unajua nguvu ilinishadi kwa miguu.
Kwani ulikuwa unatembea?
Nguvu imenishadi kwa miguu bwana. Hebu nimtulie bana nipate nguvu kwanza.
Hebu ambia watu wa subscribe. Na ilikuwa ni story ya uongo we.
Hey guys, by the way. Guys, nimeshtuliwa eti ako na mtoto. Karibu niue mtu. Guy, nimesikia kama natetemeka. Kama natetemeka tu hivi. Nimesikia nishike mtu nifinye lakini
Unataka kufinya serikali.
wamekuwa wa haraka kuniambia eti ni uongo. Karibu niende town na miguu bwana. Nianza ningetoka hivi mguu teke hadi town. Anyway guys, thank you for watching. Lakini nao wameninasa, kimeniramba. Hii haina shida. Thank you, thank you, continue watching. Here with me is my babe and tuko na auntie. Sasa sijui next tunaenda kuona mtoni. Ni fenye tumesema hiyo tena tuone mtoni tuogelee kaa kitambo. We call it a day, si ndio? Yeah. Bye, thank you.